Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin. Amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwa upande wa fiqhi, na tukiwa bado tuko kwenye mkarara wetu Almisbahu Almuniru fi ahkami alhaidhi wan nifasi, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 35 kwenye babu hukmi dukhuli alhaidhi almasjida, hukumu ya kuingia mwanamke mwenye haidhi msikitini. Hukumu dukhuli alhaidhi almasjida, hukumu ya kuingia mwanamke mwenye haidhi msikitini. Yajuzu dukhulu almar'ati alhaidhi, inajuzu kuingia mwanamke mwenye haidhi almasjida, ndani ya msikiti. Watadau ala farjiha, na ataweka juu ya uchi wake, ma yamnau, kile kitakachozuia, nuzula dami, kutoka kwa damu, lialla yatalawatha almasjida, ili asije akauchafua msikiti. Lialla yatalawatha almasjida, ili asije akauchafua msikiti. Yajuzu dukhulu almar'ati, inajuzu kuingia mwanamke alhaidhi, mwenye haidhi, almasjida, ndani ya msikiti. Tunalolizungumzia kuingia, sio kukaa. Kukaa tushatokana nako kwamba ni haramu. Tumefahamiana kwamba Mtume hajahalalisha kukaa msikitini mwenye haidhi wala mwenye janaba. Tunalolizungumzia hapa ni suali zima la kuingia ndani ya msikiti. Sasa tunasema kwamba yajuzu dukhulu almar'ati alhaidhi almasjida, inajuzu kuingia mwanamke mwenye haidhi ndani ya msikiti. Watadau, na ataweka, watadau, na ataweka, ala farjiha, juu ya uchi wake, ma yamnau, kitu kitakachozuia, nuzula dami, kutoka kwa damu hadi ikachafua msikiti. Lialla yatalawatha almasjida, ili isije ikauchafua msikiti ile damu. Watadau, na ataweka, ala farjiha, juu ya uchi wake, ma yamnau nuzula dami, kile itakachozuia kutoka kwa damu. Lialla yatalawatha almasjida, ili asije akauchafua msikiti kwa kutapakaza damu. Dalili juu ya hayo ni hadithi hii. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Mama Aisha amwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, amarani Rasulullahi, ameniamrisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Amarani Rasulullahi, ameniamrisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, an unawilahu alkhumrata, nimletee yeye kijitambaa, min almasjidi, kutoka msikitini. Anasema Mama Aisha, amarani Rasulullahi, ameniamrisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an unawilahu, nimletee yeye alkhumrata, kijitambaa. Khumra ni kijitambaa anachoweza mtu akaweka chini ili akisujudi asujudie hicho. Khumra ni kijitambaa kidogo ambacho anaweza kuweka mtu mahali anaposujudi ili asujudie hicho. Tumefahamiana eh? Amarani Rasulullahi, ameniamrisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, an unawilahu alkhumrata, nimletee yeye kitambaa, min almasjidi, kutoka msikitini. Kwamba alimwambia Aisha, nenda kanichukulie khumra kule msikitini. Sasa fakultu, nikasema mimi Aisha, inni haidhun, mimi ni mwenye haidhi. Fakultu, na nikasema mimi, inni haidhun, mimi ni mwenye haidhi. Fakala, akasema Mtume, tanawaliha, niletee mimi hicho. Tanawaliha, nipe mimi hicho, kwa maana niletee. Fa innal haidhata, hakika haidhi, laisat fi yadiki, haiko kwenye mkono wako. Fa innal haidhata, hakika haidhi, laisat fi yadiki, haiko mkononi mwako. Kwa hiyo kwa kwenda kuchukua tu hicho hakitopata damu, na msikiti nao hautochafuka kwa damu, kwa sababu alikuwa amejihifadhi nguo zake za haidhi. Fa innal haidhata, hakika haidhi, laisat fi yadiki, haiko kwenye mkono wako. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo hapa ndipo tunapata dalili kifikihi pia kwamba mwanamke anaweza kukatisha msikitini, kupita akaenda huku kwa kwenda kuchukua au kuweka, lakini pia ni kwa masharti itakapokuwa haogopei kuuchafua ule msikiti kwa damu, maana pengine hakujihifadhi. Ikiwa haogopei hilo kwenda kuuchafua msikiti kutia damu, basi anaruhusika kwenda kuchukua kitu au kuweka kitu. Anaweza kuuliza mtu, sasa naweza nikachukua dola mchanga kupeleka msikitini? Ni lile lile tu, ikiwa kajihifadhi na anaaminisha hata uchafua msikiti kwa damu, basi anaweza kufanya hivyo, lakini suala zima la kukaa hilo ni haramu. Tumeona huko nyuma kwamba anaruhusika mwanamke akiwa na haidhi kwenda kusikiliza darsa kwenye mlango wa msikiti au dirishani, akasogea akasikiliza. Tumefahamiana eh? Lakini sio kwenda kukaa. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo ili iwe ni urahisi kuzingatia pamoja na kujua dalili hiyo kupitia tukio hilo la Mama Aisha radhiyallahu anha alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukulie kitu kinachoitwa khumra, kijitambaa hicho cha kuweka chini, akisujudi asujudie juu ya hicho. Na Mama Aisha akadhania labda Mtume hana habari kwamba yeye ana haidhi au kasahau. Mama Aisha ikabidi amshtue Mtume kwamba yeye ni mwenye haidhi. Mtume akamwambia kwamba kanichukulie, kaniletee, fa innal haidhata laysat fi yadiki, kwani hakika haidhi haiko kwenye mkono wako. Na hii ni kuonesha kwamba mwanamke akiwa na haidhi hawi najisi. Tumefahamiana, hawi najisi kwamba labda mtu asile naye, asipike chakula, asinywe maji aliyokunywa, au asilale na mumewe, au asigusane na mumewe, sio najisi, anakuwa ni mwenye hadathi kubwa tu. Hadithi hiyo tumeiona kwamba kaipokea Imam Muslim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.